Amina Mohamed Batashi, nilikuwa diwani kutoka kata ya Mtoni, manispaa hii ya Temeke, lakini pia nilikuwa mtiania katika ubunge jimbo la Mbagala. Leo hii niko hapa Mbagala, nimekuja kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Mimi ni mkazi wa Mbagala, ni mwananchi wa Mbagala. Nimekuja hapa kuja kumsindikiza mgombea wetu wa udiwani Bwana Pazi. Wote sisi Chama cha Mapinduzi tuko pamoja, na tuko pamoja na diwani, tuko pamoja na mbunge wetu.
Naam, kwa jina naitwa Abdulkarim Hamis Pazi. Mimi ni mgombea wa udiwani niliyeteuliwa katika kata hii ya Mbagala. Leo tarehe 27 mwezi wa 8 tumefanya zoezi kubwa kabisa ambalo limefanyika takriban nchi nzima katika nchi yetu ya Tanzania kwa mujibu wa chama chetu. Ni zoezi la urejeshaji wa fomu za serikalini. Na mimi binafsi nimefanya jambo hilo leo nikishirikiana na viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi katika kata hii ya Mbagala, lakini pia na wagombea mbalimbali ambao walichukua fomu, ambao majina yao kwa bahati nzuri au mbaya wengine hawakurejea na wengine waliweza kurejea, lakini bahati nzuri pengine tuseme kwamba kura hazikutosha. Nao wote tulishirikiana nao katika zoezi la leo. Ama kwa hakika mimi niwashukuru viongozi wangu, haswa viongozi wa kata, viongozi wa wilaya, viongozi wa mkoa mpaka ngazi ya taifa kwa mchakato mzima ambao uliofanyika mpaka kufikia hatua ya kututeua sisi viongozi wa udiwani katika ngazi za kata. Na kwa hakika wameangalia mengi kwa sababu vikao hivyo ni vikao vya ngazi kutoka kata mpaka wilaya, ni ngazi hizo, mpaka kurejesha jina kuonekana kwamba huyu anafaa. Mimi na hakika kwamba viongozi wamefanya jambo kubwa sana na wamefanya tathmini kubwa sana ya kuona kwamba nani tukimpeleka mahala fulani, basi huenda chama chetu, Chama cha Mapinduzi, kitaibuka kidedea na kura za kutosha. Mimi kwa hakika niwathibitishie kwa kuwa na mimi ni mgombea, ninakwenda kulipa deni ambalo kihakika chama changu kimenipa. Deni lenyewe ni kuhakikisha kwamba kuziletea kura nyingi sana Chama cha Mapinduzi, kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwa mbunge wetu Bwana Buchard Kakulu na pamoja na mheshimiwa madiwani wote na mimi nikiwemo katika kuleta kura za ushindi. Lakini kikubwa watumai viongozi wangu pamoja na wananchi kiujumla kwamba mimi bado ni kijana na sifa ya kijana ni kutumika. Kwamba sifa ya kijana ni kutumika. Nipo tayari kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, nipo tayari kukitumikia chama changu na nipo tayari kutumikia rika zote bila kuzingatia kabila, jinsia, dini. Hakika nitafanya kazi kama vile nchi au katiba yangu inavyonitaka nifanye. Uzuri serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan na viongozi waliopita wamejitahidi kwa namna moja na namna nyingine kupigana na changamoto zilizokuwepo huko nyuma, tukizingatia changamoto za barabara. Tumejitahidi kwa nafasi kubwa, wamejitahidi, barabara zipo, lakini tunasema kwamba bado changamoto ipo, haiwezi ikawa imeisha, kwa sababu miji bado inakuwa na kuna vichochoro na kuna njia ambazo za kufikia maeneo ambayo leo hii tunaona sasa ni miji tayari ishakuwa nayo inahitaji barabara. Tuna changamoto za shule hapa kwenye hospitali, kwenye shule za msingi haswa. Kuna maeneo ukiangalia jiografia ya kata yetu utakuta kwamba hizi shule za msingi zimeegemea tu ubazi mmoja kulingana na jiografia ya umbile. Eneo lingine halina shule za msingi, inabidi watoto wanapata umbali mrefu kufika hizi shule nyingine. Kwa hiyo changamoto ya shule pia tunayo. Changamoto ya zahanati tunayo katika kata zetu. Ukiangalia na jiografia hii kata jinsi ilivyo, maana unaweza ukasema Mbagala kata ya zahanati ipo, lakini jiografia ya muundo ule wa kata unaona kwamba kuna eneo huku limekosa. Lakini pia muundo wa vivuko, sisi ukiangalia jiografia ya kwetu ili zile tunasema mali nini tunasema zile rasilimali ambazo za kihuduma za kijamii nyingi ziliegemea upande mmoja kulingana na jiografia ya ile ramani ilivyo, utakuta zimeegemea eneo moja. Kwa hiyo wakazi wa eneo moja ili kuzifikia zile huduma za jamii inachukua muda mrefu, wapite wazunguke huku mpaka kufikia. Kwa hiyo kunahitaji pia viunganisho.
Vya kuweza kuunganisha ili watu wapate kupita kiurahisi, yakiwemo namaanisha madaraja. Kuna sehemu zinahitajika madaraja yaweze kuunganisha ili kuiunda ile jiografia ikae vizuri, ili sasa Mbagala nzima ione imepata vitu vinavyohitajika vikiwemo hivyo huduma za kijamii.
Kwa majina naitwa Ali Hashim Gebene, ni katibu tawi la Mbagala. Tumejumuika leo hapa katika viwanja hivi vya ofisi ya kata kwa mtendaji kwa ajili ya kumsindikiza mwanachama mwenzetu kada, lakini mteule wa Chama cha Mapinduzi Abdulkarim Hamis Pazi. Ama hakika tumefurahi na tunapata raha kwa sababu katika hali ya kisiasa Mbagala sasa imetulia na wananchi wanachama kama mlivyowaona wapo wengi. Hii inaonesha ni jinsi gani kwamba chama sasa kinashika hatamu na uchaguzi huu tunaenda kushinda kwa kishindo.
Naitwa Saidi Kazioba, ni katibu wa CCM tawi la Molinge. Alipotoka mgombea huyu Abdulkarim Hamis Pazi. Abdulkarim Hamis Pazi alikuwa ni katibu mwenzangu, tushakuwa wote wenezi, tushakuwa makatibu wa vijana. Sifa mojawapo, na waandishi wa habari niwaambieni, msione leo watu wamejaa umati huu. Mwaka 2020 huyu bwana aligombea udiwani akashika nafasi ya pili. Diwani alomaliza muda wake alipata kura 56, Abdulkarim Hamis Pazi alipata kura 46. Kwa hiyo alizidiwa kwa kura 10. 2025 akarudia tena kwa watu wakamwamini, amepata kura 620. Aliyomfuatia anaitwa Binti Juma Akukweti alipata kura 61. Diwani aliyokuwa anamaliza muda wake alipata kura 35. Mtaona ni uwiano gani na watu gani, jinsi gani wana CCM wana imani na mheshimiwa diwani wetu. Diwani wetu huyu sifa yake ya kwanza kabla hajawa diwani ni mtu ambaye alikuwa anatoa fedha zake mfukoni anakwenda kuziba yale mabonde mabonde kulingana na barabara zetu zilikuwa korofi.
Kwa majina naitwa Salehe Hamis Rashidi, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala. Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kufanikisha zoezi letu muhimu la kurudisha fomu ya mgombea wetu ambaye ameteuliwa na chama chetu, ndugu Abdulkarim Hamis Pazi. Ndugu mwandishi wa habari, leo Mbagala ni siku maalum kama unavyoona, wanachama wote na viongozi wote, mabibi na mabwana, wakubwa kwa wadogo, wameweza kuacha shughuli zao tangu saa 12 kuhakikisha kwamba wanazunguka na mgombea wao kwenye matawi yote kuanzia matawi ya Sokoine mpaka matawi ya Bagdadi, na sasa hivi tuko hapa kwenye ofisi kuu ya Chama cha Mapinduzi kata ya Mbagala. Kwa hiyo nipende tu kushukuru umoja wa wana CCM ambao umeonyeshwa hasa baada ya mchakato huu mgumu wa kura za maoni ambazo hapana shaka kata yetu ya Mbagala Chama cha Mapinduzi kimefanya uchaguzi wa haki, kimefanya uchaguzi wa wazi, kimefanya uchaguzi huru, kiasi kwamba hata huyo ambaye kura zake hazikutosha, diwani mstaafu, alishiriki nasi katika kwenda kuchukua fomu ya mgombea huyo ambaye ameteuliwa na chama chetu.
Jina langu naitwa Mustafa Nasr Msoma. Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu wilaya ya Temeke Chama cha Mapinduzi kutokea kata ya Mbagala na ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi wa tawi la Mbagala. Tukizungumzia kwa upande wa kata yetu kwenye nafasi ya udiwani, tunakwenda na mheshimiwa wetu Abdulkarim Hamisi Pazi ambaye tumempa kura nyingi, kura za kishindo zilizomwezesha kwenda kuaminiwa na kamati kuu ya mkoa, na mwisho wa siku sasa anapeperusha bendera ya chama chetu cha Mapinduzi. Sisi kama wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumejipanga na tumeahidi kwenda kujaza kura za kishindo kwake Mheshimiwa Abdulkarim Hamisi Pazi. Ilani ya Chama cha Mapinduzi 25-30 kwenye uchaguzi wetu huu imewazingatia vijana, na ndio maana hata katika teuzi hizi Mheshimiwa aliahidi kwamba nitasafiri sana na vijana ili wakanifanyie kazi yangu ya kuimarisha kwenye jumuiya mbalimbali za vijana na makundi mbalimbali ya vijana. Kwa hiyo ndio maana ilani ya Chama cha Mapinduzi imewazingatia vijana. Kwa hiyo vijana wajipange tu, wajiandae kwenye makundi yao yale mbalimbali ili waweze kuja kutatuliwa zile kero zao ambazo zinawakabili kama vijana. Na ndio maana tumempa mheshimiwa huyu ambaye anakwenda kukaa pale madarakani kwa kupitia Chama chetu cha Mapinduzi sasa kama kijana, ili aweze akapambana na ile ilani inayozungumzia vijana.
Kaja TV ni channel bora kabisa, ipo kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali kama vile habari, matukio ya kijamii, kisiasa, kiuchumi, michezo, mikutano ya Injili, harusi na ibada mubashara. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kutoka hapa Kaja TV.